Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wa sayyidil akhirin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba mimi na wewe akatuweka katika ulimwengu wa dunia kwa lengo la makusudio ya kumtekelezea yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuweze kuyatekeleza. Miongoni mwa ibada tukufu na miongoni mwa kitu kitukufu katika ulimwengu wa dunia ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Na mada yetu ya leo inahusiana na wema kwa wazazi wawili. Ndugu zanguni wapenzi watazamaji, ndugu zanguni ambao mnanisikiliza, swala zima la wema kwa wazazi wawili, hili ni ibada, tena ibada iliyokuwa kubwa sana kwa kila mwanadamu, yatakikana azingatie, lakini pia yatakikana afikirie kuhusiana na wema kwa wazazi wake wawili. Nini wema? Wema kuutekeleza kwa mzazi wako unakutengenezea manufaa makubwa kwanza hapa duniani, lakini pia mpaka kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wema kwa wazazi kuutekeleza ni jambo la wajib, ni amri ambayo inalazimika kwa kila yule ambaye aliyekuwa na mzazi, basi anatakiwa amtekelezee mzazi wake wema. Na wema umegawanyika katika sampuli nyingi sana, lakini kwa mzazi wako utende wema, wema ambao ni mkubwa sana. Usikubali mzazi wako adhalilike ilhali wewe upo. Usikubali mzazi wako adhalilike ilhali wewe upo. Mpe thamani mzazi wako, mtendee wema mzazi wako, kana kwamba ukikumbuka kipindi ambapo yeye alipokuwa anakutendea wema wewe. Tutazame kwa uchache tu. Hebu wazazi, kipindi ambapo mama ni mjamzito ana mimba yako, aliitekeleza vizuri sana, lakini pia inawezekana mama huyu kipindi ana ujauzito wako alikula sana maembe, alikula sana udongo kupitia wewe. Wewe ndio ulikuwa sababu ya kumpa madhara mama huyu, lakini mpaka mama huyu akaweza kujifungua kwa salama na amani, lakini pia akakupa jina lililokuwa zuri, lakini pia akakulea mama huyu katika kipindi cha shida na raha, kipindi cha kuteseka, kipindi cha mavuno, lakini pia kipindi cha raha, chote alikuwa akiteseka na wewe. Hebu kumbuka kipindi ambapo wewe unaumwa, mama yako alikuwa akitaabika, akihuzunika kuhusiana na mtoto wake kipindi wewe unaumwa. Hivi ni hali gani ambayo mama alikuwa anapitia, lakini pia ni hali gani baba naye pia alikuwa anapitia kipindi ambapo anatoka kwenda kutafuta riziki, riziki ambayo alitegemea wewe uje kula, lakini kula kwenyewe ili mtoto wake uishi katika maisha mazuri. Lakini pia kumbuka wewe ambaye leo hii umesomeshwa, baba alipambana kwa kiasi kikubwa mpaka leo hii umemaliza, ima una masters, ima una degree, ima una bachelor au ima una diploma. Hicho hicho mzazi alipambana kwa kiasi kikubwa sana kufanikisha kwamba mtoto wake anafikia stage iliyokuwa nzuri. Huu ni wema ambao mzazi aliufanya juu yako. Leo wewe hii unaufanya wema gani kwa mzazi wako? Hili ni jambo la kujiuliza, lakini pia ni jambo la kulifanyia kazi, kwa sababu tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu wa dunia kwa lengo moja tu la kutendeana mambo yaliyokuwa mazuri. Wazazi wetu wao walitendewa mazuri na wazazi wao, lakini pia nao pia leo hii wametutendea mazuri sisi ambao leo hii tupo, basi na sisi tuwatendee mazuri ili na sisi watoto wetu waje kututendea sisi mambo mazuri. Huu ndio utaratibu na huu ndio mfumo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima la kutenda wema kwa wazazi wawili. Tuwatendee wema wazazi wetu wawili. Tena kuwatendea wema wazazi wetu wawili ni jambo lililokuwa la wajibu, Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kupitia Al-Qur'ani Al-Karim katika surati Al-Ankabut. Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa wassayna al-insana biwalidayhi husna, wa wassayna al-insana biwalidayhi husna. Kama Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema amewahusia wanadamu, na hapa kila mwanadamu anaingia, mwanadamu yoyote, imma awe Muislamu, imma awe Mkristo, imma awe hana dini, au imma yule ambaye anajiita hana mwongozo wote, ajue na atambue kwamba yeye ni mwanadamu. Kutenda wema kwa wazazi wawili ni jambo kwake la wajibu, ni jambo linampasa alifanye. Kuto kulifanya kwake ni kukosa radhi za wazazi wawili. Na watu wengi leo hii wamepata misukosuko katika ulimwengu wa dunia kwa kupata radhi za wazazi wao wawili. Mtu alipata laana ya mzazi wake. Iogope sana laana ya mzazi wako kipindi ambapo wewe Allah amekutunuku, ima ukawa una kitu fulani au ima ukawa tayari unaonekana mtu miongoni mwa watu, lakini wazazi wako ni watu ambao hawana thamani juu yako. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mpenzi unaonitazama, kukosa kuwatendea wazazi wako wawili wema ni jambo baya sana katika ulimwengu wa dunia, kwani hasara yake utakuja kuijutia kipindi ambapo mzazi huyu atakuwa ameondoka, na si kingine isipokuwa utaipata laana, na laana ya mzazi huwa hairudi. Lakini pia mama ni kiumbe muhimu sana, tena kiumbe ambacho pepo zetu ziko chini ya nyayo za mama zetu. Pepo zetu sisi ziko chini ya nyayo za mama zetu. Mama ana thamani kubwa sana. Lakini hebu ni washangae wale ambao leo hii wanawatukana wazazi wao, wanawakebei wazazi wao, lakini pia hawawajali wazazi wao, lakini pia wanawatusi na kuwafedhehesha, lakini pia na kuwanyima heshima yao kama wazazi wao. Hawa wanaitafuta laana. Ijapokuwa inawezekana ukamuona mtu tajiri, inawezekana ukamuona mtu msomi, huo usomi wako, huo utajiri wako, lakini pia huo ushekhe wako, huo uprofesa wako, huo ubunge wako, lakini pia huo udiwani wako, huo uwenyekiti wako, si kitu chochote mbele ya mzazi wako. Hauna thamani yoyote, kwa sababu mwenye thamani kubwa ni mzazi wako. Mtendee wema mzazi wako, lakini pia mtazame hata yule ambaye leo hii anatuongoza kipindi ambapo anapofika kwa mama yake. Mtazame rais wetu kipindi ambapo anapofika kwa mama yake, anakuwa dhalili, anatekeleza ule wema kwa mama, kwa sababu anajua thamani ya mama. Mama ana thamani kubwa katika ulimwengu wa dunia, lakini pia hata baba naye pia ana thamani kubwa katika ulimwengu wa dunia. Tuwatendee wazazi wetu wema, tuwatendee wazazi wetu wawili wema hapa duniani ili Mungu atulipe mpaka kesho akhira. Imepokelewa hadithi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii imepatikaniwa miongoni mwa sahaba ambao aliyokuwa akiichukua ni Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, kipindi ambacho alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini Abdullah ibn Mas'ud anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anamwambia, ayul amal ahabbu ila Allah ta'ala, anamwambia Mtume, ipi ni amali ambayo inapendeza sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, as-salatu ala waqtiha, kwanza sala, lakini sala yenyewe ukaitekeleza, ukaidumisha, ukaifanya katika nyakati zake. Kwa maana kama sala ya dhuhuri ukaisali katika wakati wa dhuhuri, lakini sala ya magharibi ukasali katika magharibi, kwa maana katika wakati wake. Lakini pia akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah, ni ipi tena? Ipi tena? Mtume akamwambia, birrul walidaini, wema kwa wazazi wawili. Hii ndiyo mada yetu, na hapa ndiko ambapo tunataka tujue katika mambo ambayo yanapendeza sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza au jambo la pili ni kuwatendea wema wazazi wetu wawili. Tuwatendee wema wazazi wetu wawili, kwa sababu kule kutenda wema kwa wazazi wetu wawili ndiko ambako kutatusaidia na sisi tutakuja kutendewa wema na watoto wetu ambao tunawazaa. Niwape angalizo juu ya hili.
Ikiwa kama hutomtendea mzazi wako wema leo hii katika dunia, basi jua al-irqu dassas, kishipa huwa kinagonga, na wewe hautokuja kutendewa wema na watoto wako, kwa sababu wewe hukuwapa thamani wazazi wako. Vipi mtoto wako atakuja kukupa thamani? Leo hii tunawaona watu wengi sana wamekosa thamani ya watoto wao, lakini pia watu wengi leo hii wamekosa wema wa watoto wao. Kwa nini wamekosa? Wamekosa kwa sababu wao hawakuwatendea wema wazazi wao wawili. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima la kuwatendea wema wazazi wawili. Wazazi wako ndio pepo yako hapa duniani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine, kwa maana mzazi wako ni kana kwamba wewe ni mtumwa juu yake. Kwa maana ukiwa na mtumwa, ima yule mtumwa kwa maana unamtuma vyovyote utakavyo, lakini pia yule mtumwa wako inawezekana hata ukasema leo unamwacha huru. Kuachwa huru kwetu sisi ni pale ambapo ima umemkabidhi mzazi wako ukamweka katika mwanandani na tayari ukamfukia, lakini bado hujamaliza, yatakikana umuombee dua mzazi wako hata kama atakuwa amekufa. Kuishi katika ulimwengu wa dunia, tukiishi na wazazi wetu, tujione sisi ni watumwa, na utumwa wetu ni kuwatendea mambo yaliyokuwa mema, mambo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu juu yetu ni jambo la wajibu. Ndugu zanguni, laana sio mpaka uokote makopo, la. Ukimuona mzazi wako anahuzunika, mzazi wako anaumia ndani ya nafsi yake, itafute radhi ya mzazi wako. Umia wewe kutafuta mama anataka nini, baba anataka nini, ili niweze kumtekelezea mzazi wangu kile ambacho mimi ninauweza kumtekelezea. La, kuna watu leo hii wanaishi mjini, lakini wazazi wao wapo vijijini. Mzazi wake anaishi katika nyumba ya udongo, yeye huku mjini anaishi katika nyumba iliyokuwa nzuri, nyumba ina thamani, lakini pia akisimama kwa watu anaonekana mtu anaishi kifahari kubwa, lakini mzazi wake kule shamba anakula muogo, yeye huku mjini anakula biliani, anakula kila chakula anachokitaka. Mzazi wake anashindia miogo, lakini pia anashindia dona. Subhanallah, ndugu yangu, huku ni kukosa vitu muhimu sana katika ulimwengu wa dunia. Bora ukose wewe, lakini mzazi wako apate kitu kizuri. Kamtengenezee kile ambacho kilichokuwa kizuri. Mtengenezee mzazi wako nyumba iliyokuwa nzuri, nyumba ambayo naye akiishi ajione ana faraja juu yako, kwa sababu wewe uliishi ndani ya tumbo la mama, lakini pia baba alipambana kwenda mashariki na magharibi kutafuta riziki mpaka ukasoma na wewe mpaka ulipofikia hapo. Huko kuto kuwajali kwao, lakini huko kuto kuwatendea wema ni kujitengenezea ufunguo, ambao utakaofunga, lakini pia mfunguzi sasa utakuja kujuta kipindi ambapo imma mzazi amekufa. Anapokufa sasa ndio unakumbuka, lau kama mzazi wangu angalikuwepo ningelikwenda kumpigia magoti na kumuomba mzazi wangu nimuombe msamaha, lakini ya laitani, tayari ushapitwa, wakati umeondoka. Nikuhusie, wakati ni sasa hivi, anza kuwatendea wema wazazi wako. Usikubali wewe unapendeza ukionekana mtu mtanashati, lakini mzazi wako akija anaonekana hana thamani juu yako. Apendeze mzazi wako ili wewe uonekane una thamani, uonekane una heshima katika ulimwengu wa dunia. Hilo ndilo ambalo litakuweka salama na amani, litakuweka salama mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini pia litakuweka salama katika ulimwengu wa dunia. Duniani utaishi ukiwa na starehe, kwa sababu wazazi watakuwa wamekuridhia, na ridhaa ya wazazi wawili ni ridhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatuhusia kuhusiana na suala zima la kuwatekelezea wema wazazi wetu wawili, kwani wao ndiyo sababu ya sisi kuishi katika ulimwengu wa dunia. Bila yao sisi tusingeweza kuwepo katika ulimwengu wa dunia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuongoze juu ya kuyatekeleza mambo mazuri kwa wazazi wetu wawili, ili iwe ndiyo msaada katika ulimwengu wa dunia, lakini pia iwe ndiyo msaada wa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze katika haki, Mwenyezi Mungu atuepushe na batil, ili tuweze kufanikiwa katika ulimwengu wa dunia na ulimwengu wa akhira. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.